Tuko na Jimmy Mafufu, shabiki na mwanachama klabu ya Young Africans, yuko hapa kwenye historia kubwa ambayo imeandikwa leo na Yanga katika mchezo wa Champions League barani Afrika. Brother, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Wema? Naona tabasamu wananchi leo limemwagika.
Kwema kabisa. Ya, tuna timu nzuri, kila mmoja ameona, na tumeweza kuingia hatua inayofuata mashindano haya huku tukiwa tuna mechi mkononi. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana. Si hatusubiri nani na nani wakafungane huko. Sisi tumemaliza shughuli yetu leo, tunaenda kwenye hatua inayofuata.
Alikisasi wako Belouizdad leo kalipa kile kisasi.
Sio tu kisasi, wao tufunga goli 3, walikuwa kwao, hatukuwahi kucheza nao, ilikuwa ni timu geni kwetu. Wamekuja leo, ilikuwa tuwafunge goli 7. Timu yetu haijacheza vizuri, hatukuwa kwenye kiwango chetu. Tungekuwa kwenye kiwango chetu watu tunapiga 9, 10.
Yaani goli 4 hamja kwenye kiwango chake.
Yanga Afrika leo haijakuwa kwenye kiwango chake.
Haikuwa kwenye mfumo wake mzuri.
Ndio maana unaona imeshinda goli 4. Yanga wana timu imara sana. Leo timu haikuwa vizuri, ndio maana tumeshinda goli 4. Tulikuwa na uwezo wa kumfunga goli 10 huyu. Yeah.
Kwa hiyo maana mtu Yanga siku ikiwa vizuri ndio mtu anachezea 5.
Of course, Yanga ikiwa ya kawaida kawaida hivi, wachezaji fatiki, miili haijakaa vizuri, ndio unaona mtu anakula 4, anakula 5, lakini sisi timu yetu ikiwa vizuri, kila mchezaji akiwa sawa sawa, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 10.
Jimmy, tuzungumzie simu ya Mudathir. Maana inaita sana hapo tuone watu wakipokea. Unaizungumziaje?
Mudathiri, kuna watu walimwambiaga nenda Zanzibar, ukienda Zanzibar tutakupigia simu. Hawajawahi kumpigia simu mpaka leo. Ndio maana unaona Mudathiri akifunga anawapigia simu kwamba oya, hamjapiga tu.
Anawapigia simu.
Oya, ikoje? Mudathiri alihitaji timu kubwa. Unajua Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Wakati mwingine wachezaji wakubwa wanapocheza timu ndogo unaweza kuona wa kawaida. Mudathiri ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji timu kubwa kama Yanga Afrika. Leo utamwona hata yule mtoto mwingine nani wa ugali sukari. Umuone anachofanya uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu anacheza timu ndogo. Lakini Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo mchezaji yoyote mkubwa akija Yanga unamuona. Mwangalia Joseph. Niliwahi kuambia Joseph ni striker ambaye anasubiri muda tu. Angalia kazi anayoifanya uwanjani. Angalia vitu ambavyo anavifanya. Leo hii kuna watu wanasema Pacome ni bahati na taifa la Tanzania ingekuwa mambo ya zaka wangepeleka kwa Mwamposa sadaka za shukurani. Taifa la Tanzania kuwa na mchezaji kama Pacome ni lazima nchi itoe sadaka ya shukurani.
Wanasema mchezaji huyo lakini national team haitwi.
Sasa kuitwa national team sio kuwa na uwezo mkubwa. Wewe utaona hata timu yenu ya Tanzania hii wanaitwa wachezaji ambao kwenye timu zao hata umuoni akicheza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Ni opinion za mwalimu. Lakini huyu Pacome unayemuona sio timu ya taifa ya hapo kwao Uswekeni. Ana uwezo wa kwenda Arsenal na akaanza kikosi cha kwanza.
Pacome.
Nakwambia.
Unatamani kuona Simba na Yanga wote wakienda robo finali ama Yanga tu aende robo finali, Simba lote limkute?
Simba lolote limkute kwa sababu watalitia aibu taifa hili.
Kwa kweli
Timu ya Simba ni mbovu, kila mtu anajua.
kabisa.
Kwa mpira kama huu ambao mimi nakwambia leo Yanga haikuwa sawa sawa, unamkuta Simba unapiga 17. Kwa mpira kama huu unapiga 17.
Kabisa 17.
Timu kama Simba huwezi kukompea. Kwanza Yanga angekuwa kwenye kundi ambalo Simba wapo, Yanga angechukua pointi zote. Yanga alikuwa kwenye kundi ambalo ndilo Afrika inatazamia kuna bingwa watatoka. Ali na hawa tuliocheza nao leo ndio walikuwa wanasemwa kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Leo Yanga anampiga goli 4 mtu ambaye watu walikuwa wanawaza atachukua ubingwa wa Afrika. Nakwambia hivi, andika haya maneno. Yanga anaenda kucheza fainali ya mashindano haya.
Yaani ukweli vipi?
Yanga Afrika anacheza fainali ya mashindano haya. Naweka leani roho maambegesi. Yanga anacheza hii.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Nakwambiaje? Niliwaambia msimu uliopita, tena ni wewe ulinioji. Nilikwambia Yanga anaenda kucheza fainali. Ukaniuliza kuhusu ubingwa, kwa ubingwa mimi sijui. Na leo nakwambia kuhusu ubingwa mimi sijui wa Afrika. Lakini Yanga anacheza fainali mashindano haya.
Anacheza finali, yeah. Yes.
Shukrani.